Mimi naomba nije kwenye issue ya Nay wa Mitego na Billnass. Story yote tunaeleza, Billnass kazungumzia, kasimulia, kuna mtu kameramani, sio alienda kumshuti, huyo kamera sio anafanya kazi na Nay.
Fika nyumbani ananipigia Nay. Ah, ulicha 200,000 ya dogo bana. 200,000 sio kana sini. From nowhere tu nikamwambia Nay.
Imekuwa 200,000 kutoka 150,000.
Nikamwambia Nay. Kwa hiyo mimi nikapanic. Nikamwambia ndugu yangu, hii simu tu ambayo unanipiga nao naongea nao unajua ni kiasi gani? Wiki hiyo ananiambia hivyo, mimi nimetoka South Africa. Ilikuwa ikiwa kuna baadhi ya manunuzi ukifanya una claim VAT.
Okay.
Wana kurefund.
Sure.
Walikuwa wame refund hela nyingi ambayo hela nilikuwa hata sijui kama kuna mchongo wa ku refunded vitu.
Ndio hizo VAT.
Yaani lakini nikamwambia bado pia hiyo sio clarification yoyote kwa mtu. Ujue kama mtu ana mkono tu, hata uwe na bei gani hata na kiasi gani, haiwezi kuwa justification kwamba sijachukua au nimechukua.
Kweli.
Lakini tu ile
Alivyoenda kumshuti, wakati wanarudi, dogo aka request pikipiki aondoke, huyo kameramani anamwambia unaenda wapi? Akamwambia naenda Sinza. Unaenda Sinza? Eh. Billnass akamwambia kwa sababu mimi naenda Pam, nikupe lift nitakuacha wapi Makumbusho pale, si ndio? Akampa lift, kafika pale kamshusha. Yeye kaendelea na safari zake, kafika huko alikokuwa anaenda Pam, kuna biashara zake amesema anafanya kule. Yule dogo akampigia simu kameramani kwamba yo, kwenye gari yako nimedodosha wallet. Akamwambia umedodosha wallet? Akamwambia hivi, tajitahidi mtu asiingie kwenye gari, ukija utaikuta wallet yako. Lakini wakati Billnass anaendelea na mchakato yake pale, yule dogo akampigia tena, yani ni kama hajataka. Billnass anasema alitamani akutane naye kesho. So dogo labda alina vitu vyake kwenye wallet, akampigia tena, bwana bado uko hapo? Ndio. Akamwambia njoo, nakuja hapo. Sawa, ambia njoo. Kaondoka, hajafika Billnass akawa anaondoka, akamwambia umeshafika wapi? Niko si vijana si wapi wapi Kinondoni. Basi mimi nakuja nakukuta hapo. Wakafika pale, dogo akawa anajieleza, bwana wallet yangu nimedondosha na nini. Kuangalia kwenye gari haipo hiyo wallet, haionekani. Umeshaelewa? Nakupa tu shortly summary ya event mimi nilipomsikiza Billnass. Kaambia nilikuwa na shilingi ngapi? Kama 150,000. Billnass akasema nilikuwa na uwezo wa kumpa hiyo 150,000, lakini kwa namna anavyojieleza kama yani anatilia mashaka, nikaona hebu ngoja atafute vitu vyake kwanza. Kwa maelezo anasema baada ya kuondoka kafika nyumbani, ndo Nay wa Mitego anampigia anamwambia yo, mpe dogo 200,000 yake, sio ni nini na nini, ndo sakata ilivyoanzia. So yeye kaeleza ilivyokuwa. Si Nay alikuwa anashinikiza aende jela na nini, jela ya nini? Hivi ukimsikiliza Billnass, ile ni issue kuwa kubwa vile, 150,000, 150,000, na anasema yeye alimlipa dogo 70,000, si laki, 150,000 ndo ikuze hivi. Ndio maana anasema hivi, mimi msitake kutuona sisi watoto wadogo. Hiyo issue inawezaje kuwa kubwa hivi? Na wakati ilikuwa ni issue ya kusoti pale pale. Dogo, shilingi ngapi umedondosha? Wewe Billnass unashindwa kumpa dogo 150,000. Na maana unataka ugomvi huo mkubwa hivi? Ndio maana nikasema haya ni mambo yenu, hatutaki kujua. Lakini yanatuonyesha namna mlivyo. Yaani kumsoma msanii wa Tanzania sio lazima mpaka ukae naye. Anavyojieleza tu naona mentality yake, IQ yake, kila kitu. Imagine hii ndio imeelezwa kwenye radio. Unahisi kuna vingapi vinaendelea kwa wasanii ambao havijaelezwa kwenye media? Hao ndio wasanii wa Tanzania. Katika swali mimi najiulizaga, wasanii wa Tanzania, nyie ni kioo cha jamii upande gani? Yaani wapi tuna uwezo wa kusema wewe ni kioo cha jamii? Ukiangalia message hii, comment ya Nay wa Mitego, sehemu gani inakupa picha Nay wa Mitego ni kioo cha jamii? Kwamba msanii mjinga ambaye amekuwa anapenda trend kwa staili yoyote ile. Aya, acha nikupe unachotaka. Wewe ni mwizi, ungeenda jela kwa tabia yako ya wizi. Nina kazi nyingi za kufanya, nianze kukukandamiza wewe kwenda jela hau yani? Mgande NANDY hivyo hivyo, ili usije ukaendelea na udokozi. Sawa NANDY, wewe ni jina langu limeingiaje hapo? Mvuta ni mvuta kitu fulani. Wewe una wivu wa maendeleo, umepambana, umeshindwa, umebaki kuwa shabiki. Wewe kuibiwa wa kuibiwa muibiwe, Nyie mnacho cha kuibiwa kwanza? Endelea na chaka tu chaka zako ujikomboe, maisha upande huu mzito bobu, utasanda kifefe wewe fyu. Manake mwanamke ameingilia ugomvi wa mume wake na inawezekana hajui nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Mimi sio kesi yangu, mimi issue yangu ni namna wasanii wanavyo behave kwenye jamii. Ndio maana nimekwambia kwa upande wa wasanii wa Tanzania hakunaga kitu kinaitwa upendo, na hii ndio inatupa picha. Hakuna kioo cha jamii. Kioo cha jamii ni kuelimisha, kuifundisha, kunyoosha, kuongoza jamii. Wasanii wetu zaidi ya kujitoa wanaenda kulisha watoto yatima, basi ndio kitu ambacho wao wanaamini hapo ndio kusaidia jamii. Hao ndio wasanii wa Tanzania. Kwa ufupi, asilimia kubwa ya wasanii wa Tanzania hawana msaada kwenye jamii, zaidi ya wao kusapotiwa tu. Mmoja akiamua tu kulivalia njuga kwambia thibitisha kitu tunachokizungumza, tuongee nini? Una uthibitisho gani kwa yale unayozungumza? Ndio maana nimesema nyie mna vitu vyenu behind, malizaneni huko, msitaki kutuonyesha sisi nyinyi ni watu wa namna gani. Natia huruma tu kila muda kwenye jamii, kutia huruma tu kwenye jamii ni vitu vya ajabu sana. Ukiona wasanii wakubwa ambao wana familia, wana watoto, vitu wanavyoviandika mitandaoni, wanatukanana, wanafadhalilishana, alafu ni watu ambao wana mama, wana baba, wana mtoto, wana mke, wana mume. Angalia wanachoandika. Hiyo ndio aina ya wasanii tulionao. Ukiingia mtandaoni kujua sifa zao, utakutana na maugomvi yao zaidi kuliko msaada kwenye jamii. Kuwa star ni kwa sababu jamii imetaka uwe star. Sikilize hiyo. Kuwa maarufu kwa sababu jamii ndio imetaka wewe uwe maarufu. Tanzania na watu wangapi? Kwa nini wote sio maarufu? Wewe peke yako umekuwa maarufu kwa sababu jamii ndio imetaka ikupe nafasi wewe. Kuna wasanii wengi wanaimba hawajawahi kupewa nafasi. Kwa nini usiwe na msaada kwenye hao watu ambao wao wanakufanya wewe uwe maarufu? Jamii ndio inakufanya wewe, kwa sababu mashabiki ni jamii, uwe na viewers wengi, wewe uwe na followers wengi, wewe uishi maisha mazuri, kwa sababu watanunua kazi zako, watakusupport. Je, una give back? Unarudisha kwenye hiyo jamii? Unarudisha kwa staili gani? Ndio kwa kudhalilishana kwa matusi, matusi. Kwa sababu unapokuwa unatukanana, hii picha yake ni kwamba ndio jamii ilivyo. Kama mnadhalilishana, maanake unadhalilisha jamii, kwa sababu mtu akitoka kutoka Kenya labda Uganda au wapi, akiona Watanzania, wasanii wa Tanzania wanatukanana, anapata picha, ah, kumbe Watanzania ndio walivyo, kwa sababu ile picha anaipata kupitia wasanii wao. Maisha wanayoishi wasanii wao ndio yana reflect tuko na jamii ya namna gani. Je, ni kweli? Maana ya kioo cha jamii kwa msanii wa Tanzania, naomba nielezee ni upande gani, kitu gani wanafanya kuonyesha wao ni kioo cha jamii. Asilimia kubwa hamna kitu ambacho kinaonyesha wasanii wa Tanzania ni kioo cha jamii, wana msaada kwenye jamii. Niambie kitu moja, mataifa ya wenzetu, msanii akibehave vibaya publicly, wenzetu huwa wanaenda hata kwenye peji zake wanajaribu kumuonya na kuacha hata kumsupport kabisa kazi zake. Sisi hatuja kufanya uwe maarufu uje anze kutudhalilisha. Tumekufanya uwe maarufu uje usaidie jamii. Unapo disrespect mashabiki, ume disrespect jamii na career yenu yote ya muziki, na career yote ya muziki ndio inatupa picha sisi tuko na wasanii wa namna gani. Watu wanaotakiwa kumnyosha msanii wao ni nyie mashabiki.